Kuna tofauti kati ya kupambana kupata ushindi na mtu ambaye anaashumu ushindi, mtu ambaye anachukua ushindi ambao tayari umekwisha kufanyika.
Amen.
Ndugu zangu, Mungu aliyafanya haya, lakini anaonekana kana kwamba hayapo ama hayafanyi kazi kwa sababu hatujajua. The moment macho yako yanafunguliwa, akili yako inafunguliwa, unajua ya kwamba sipigani ili kushinda, ninapigana kwa sababu nimeshinda. Hawa ni watu wawili tofauti, and I am calling you today.
Amen. Amen.
Kwa sababu ukipigana ili kushinda kuna possibility za wewe kushindwa. Lakini anasema vaeni chapeo ya wokovu wa Mungu kwa sababu yeye ameukamilisha yeye. Kwa hiyo we are talking about something else. Tunazungumzia victory ambayo tayari ina exist. It's upon you to have this knowledge and then become it. Nataka uchukue hatma ya ulimwengu wako wa roho. Kuna mara nyingine tumeamuliwa na adui. Listen to me. Kuna wakati adui ametuamulia vitu vya kufanya, ametuamulia namna ya kuwa, ametuamulia namna ya kuvaa, kwa sababu anatawala ulimwengu wa roho. Lakini wakati umefika katika jina la Yesu Kristo ambao ninakwenda kuutawala ulimwengu wangu wa roho. Nitaamua jinsi ya kusema, nitaamua jinsi ya kufanya, kwa sababu ninatawala ulimwengu wangu wa roho.